Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa simu nambari 0757 238304, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Kama una kumbukumbu nzuri, sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Yasinta anasogea mbele ya Richard na kupiga magoti, lengo likiwa ni kumwomba msamaha Richard. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 7. Hebu tazama viungo vyangu vilivyochoka na kuregea sana, na vinahitaji msamaha wako wa dhati kutoka moyoni. Ni kweli kabisa nakubali nilikosea mbele yako na mbele ya mama Richard. Kiukweli naomba unionee huruma na uweze kuirejesha furaha yangu. Tazama hata haya machozi yanayonitoka ni ishara tosha ya majuto juu ya yale niliyoyafanya dhidi yako na jamii nzima inayonizunguka. Sitoweza kuendelea tena kuzungumza. Moyo unazidi kunisuta Richard, na hata maneno yangu yananichoma mwenyewe, angali yanatoka katika kinywa changu. Richard akaamua kuvunja ukimya tena kwa mara ya pili na kisha kuzungumza. Mwenyezi Mungu atakushinda kama shinda la ufuta. Na pia jani kavu mtini linalilaumu sana lililo chini kwa kelele. Yasinta, abe Richard, naomba unisikilize kwa makini sana Yasinta. Nimeamua kurudisha moyo wangu nyuma na kusahau yote. Hatimaye sasa Richard Shombeshombe akamsamehe Yasinta na akabariki waendelee kuishi pamoja kama mke na mume, na muda ulikuwa umeenda sana tangu walipoanza yale mazungumzo yao. Ilikuwa yapata saa 2:30 za usiku, na mpaka wamemaliza mazungumzo ilikuwa ni saa 4 hivi za usiku. Richard alikuwa ameinua chakula kutoka katika mizunguko yake, basi akaweka mezani, wakaanza kula huku mahaba ya kitawala, wakilishana kwa midomo mithili ya njiwa na makinda yake. Baada ya kumaliza kula chakula, walipanda kitandani kwa ajili ya kujipumzisha, maana wote wawili walikuwa wamechoka sana kutokana na kile kitendo cha kulia muda mrefu sana. Lakini walipopanda kitandani, kilichofuata hapo sitaki kuelezea, lakini aliyeshuhudia ni uvungu wa kitanda pamoja na mbu waliokuwa wakiunguruma kwa ukaribu sana katika maeneo ya kitanda kile. Ilisikika tu milio ya mahaba mithili ya miungurumo ya njiwa na kilio cha furaha kilitawala, ambacho kilikuwa ni tofauti na kile Yasinta alichokuwa kikitoa mwanzo. Na kila mtu alijikuta akitoa ahadi tele juu ya mwenzake, na wakati huo Yasinta alizidi kusisitiza kwamba hatakuwa tayari kabisa kushuhudia Richard wake akilia tena wala kusononeka. Waliendelea kupiga usingizi mpaka pale kulipokucha, ndipo Richard akawa ameamka kwa ajili ya kujiandaa ili aweze kwenda kwenye mizunguko yake ya kila siku, maana Richard alikuwa akifanya kazi ya kubeba mizigo katika kituo cha mabasi pale wilayani Bunda, lakini kwa jinsi alivyokuwa anapendeza, watu hawakuweza kabisa kuamini kwamba Richard anafanya kazi ile. Kabla Richard hajaenda katika mizunguko yake, alimwamsha Yasinta kisha akampeleka nje na kumtambulisha kwa majirani zake ambao tayari walikuwa wameshaamka. Jamani, huyu ndiye mke wangu mpendwa, anaitwa Yasinta.
Na ndipo majirani wakamkaribisha kwa furaha na huku wakiahidi kwamba watashirikiana naye kwa ukaribu hali ya juu. Richard alikuwa ameshaondoka kuelekea katika mizunguko yake, na alipofika nje ya geti akarudi na kusema amesahau kuzungumza kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Aliwaambia majirani zake kwamba kuanzia muda ule wasimuite tena jina la Mkaruka na wamuite Richard Shombe, na jina hilo likiwashinda basi wafupishe tu wamuite Richi. Ndipo akatoa angalizo kwamba hatopenda kabisa kuulizwa swali kwa nini kafanya maamuzi hayo, kwa sababu Richard aliamini kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Richard aliondoka upesi sana kwa sababu tayari alikuwa ameshachelewa katika shughuli zake za kila siku. Lakini akiwa njiani kuna jambo lilipenya katika fikra zake na kuanza kumsumbua, maana yeye kwa siku alikuwa anapata shilingi 2000. Sasa kichwa kikaanza kumgonga ghafla, huku akiwaza namna atakavyoigawa hiyo pesa, maana sasa majukumu yalikuwa yameongezeka. Akiwa katika tafakari hiyo nzito, alikuwa ameshafika tayari na kuanza majukumu yake. Yasinta naye hakuwa nyuma, alikuwa tayari ameshaanza majukumu yake kama mama wa nyumbani. Aliamka na kuanza kufanya usafi ndani, akapika chai, akanywa na kisha akaendelea kupanga vitu ndani, kwa sababu nyumba ilikuwa haieleweki, vitu vilikuwa vimewekwa hovyo hovyo tu na tena bila mpangilio. Wakati yote yakiendelea, Yasinta aliweza kufungulia redio kwa sauti ya mbali, akawa anaendelea kuburudika kwa muziki laini, na wakati huo usafi ukiwa unaendelea. Baada ya kumaliza usafi, Yasinta alienda dukani akanunua mchele kilo 1 pamoja na samaki wa kukaanga, kisha akarejea nyumbani na kuanza kupika kwa utulivu kabisa ili chakula kile kiwe cha kuvutia na hata mumewe aweze kuridhika na chakula kile. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Je, maisha mapya ya Yasinta pamoja na Richard yaliendelea vipi? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo ni sehemu ya 8 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu kuna simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja na ni nzuri, na kama mdau wangu nisingeweza uzikose. Kwa hivyo subscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kujipatia simulizi hizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Lakini pia kwa niaba ya Simulizi Mix Entertainment, mimi Felix Mwenda na kushukuru sana kwa muda wako wote ambao unaotumia kuacha maoni yako maarufu kama kucomment, na uendelee kucomment hivyo hivyo katika simulizi zetu nyingi ambazo zinakuvutia na unaendelea kupendezwa nazo. Na kumbuka msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, na mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo. Asante sana sana. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri ya Yasinta Waniliza.